Je, gari lako lina shida, bampa limevunjika, linahitaji servisi kamili? Usihangaike tena. Karibu Abu Garage, mahali ambapo magari aina zote yanapata huduma bora, haraka na kwa bei rafiki. Hapa tunatengeneza magari ya kila aina: Toyota, Nissan, Subaru, Ford, BMW, Mercedes, hata magari mengine ya kibiashara. Tunaunga mabampa kwa uangalifu wa kitaalamu, tunafanya full service, tunashughulikia kila tatizo kuanzia injini, brakes, clutch, radiator, AC hadi mfumo wa taa. Tuna vifaa vya kisasa, mafundi wenye uzoefu na tunajali muda wako. Na zaidi ya yote, tunakueleza ukweli. Hakuna gharama zilizofichwa, hakuna ujanja. Gari lako linatibiwa kwa heshima kama vile ni letu. Abu Garage tunapatikana Sayansi Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi na kupatiwa ufundi wa hali ya juu, piga simu namba 0716764450.
Watu 12 wameuawa na wengine 52 kujeruhiwa katika mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine katika kipindi cha saa 24 zilizopita, ambapo mashambulizi ya Urusi katika maeneo mbalimbali ya Ukraine yamesababisha vifo vya watu hao wasiopungua 12 na wengine zaidi ya 52 kujeruhiwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa kutoka katika mikoa mbalimbali. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema vikosi vya Urusi vilitekeleza tena shambulizi kubwa la anga dhidi ya nchi hiyo kwa kutumia makombora 18 na takribani ndege zisizokuwa na rubani 400, ikiwemo karibu 200 aina ya Shahed ambazo zinatumika kama makombora ya kujitoa muhanga. Urusi ilishambulia mji mkuu wa Ukraine Kiev kwa kutumia ndege zisizo na rubani na makombora ya ballistic, ikiwa ni usiku wa pili mfululizo wa kushambulia jiji hilo. Mwanamke mwenye umri wa miaka 68 na askari polisi mwenye umri wa miaka 22 wameuawa katika shambulio hilo, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na maafisa kutoka katika maeneo hayo. Watu wasiopungua 16 walijeruhiwa, ambapo 10 kati yao walilazwa hospitalini kwa mujibu wa meya wa Kiev Vitali Klitschko, ambapo moto mkubwa ulizuka katika majengo ya makazi, vituo vya mafuta, maghala ya magari pamoja na kituo kimoja cha afya ya msingi ambacho kiliharibiwa kabisa. Katika wilaya ya Obukhiv mkoani Kiev, mwanaume mwenye umri wa miaka 51 alijeruhiwa kwa mujibu wa utawala wa kijeshi wa mkoa huo. Katika mkoa wa Donetsk, Governor Vadim Filashkin aliripoti kwamba raia 9 wameuawa na wengine 10 kujeruhiwa katika kipindi cha usiku mmoja. Miongoni mwao ni watu 5 waliouawa katika shambulio la ndege zisizokuwa na rubani aina ya FPV katika mji wa Lodianski na wengine 4 waliouawa huku wawili wakijeruhiwa katika mashambulizi ya anga dhidi ya mji wa Kostiantynivka. Katika mkoa wa Kharkiv, wanaume wawili wenye umri wa miaka 61 na 73 walijeruhiwa katika mashambulizi ya Urusi kwa mujibu wa Gavana Oleh Syniehubov, na vikosi vya Urusi vilitumia makombora, mabomu ya angani yanayoongozwa na ndege zisizokuwa na rubani kushambulia vijiji pamoja na miji 11 katika eneo hilo. Kwenye mkoa wa Kherson, mtu mmoja aliuawa na wengine 14 kujeruhiwa katika mashambulizi ya Urusi kwa mujibu wa Gavana Oleksandr Prokudin. Majengo mawili ya ghorofa pamoja na nyumba 6 ziliharibiwa vibaya mno. Katika mkoa wa Mykolaiv, shambulio la kombora la Urusi lililolenga shirika moja la kilimo lilijeruhi wafanyakazi watatu kwa mujibu wa Gavana Vitali Kim. Katika mkoa wa Sumy, mashambulizi ya Urusi kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani na mizinga iliwajeruhi watu 4 kwa mujibu wa utawala wa kijeshi katika eneo hilo. Katika mkoa wa Zaporizhia, watu wawili wamejeruhiwa katika shambulio la Urusi ambalo lilitokea katika wilaya ya Vasylivka kwa mujibu wa Gavana Ivan Fedorov. Haya ni mashambulizi ambayo yamefanywa na Urusi ikiwa ni siku moja imepita baada ya Ukraine kuripoti kwamba Urusi ilitumia takribani droni 728 na makombora yasiyopungua 18 kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali nchini Ukraine. Mishindo ya milipuko hiyo ilisababisha milio ya alamu za magari na kuongeza kelele kutoka katika maeneo mbalimbali, ambapo makombora ya balistiki ambayo yalitumika kufanya mashambulizi hayo, na tahadhari katika jiji la Ukraini imewekwa katika maeneo mbalimbali kule Ukraini. Jeshi la anga la Ukraine lilitoa tahadhari mara kadhaa usiku huo likionya kwamba mashambulizi ya makundi ya droni za Urusi katika maeneo mbalimbali ya nchi ikiwa ni pamoja na mikoa ya Ternopil pamoja na Lviv magharibi mwa Ukraini yanaweza yakatokea. Kwa mujibu wa ripoti ambazo zimetolewa ni kwamba Urusi imeendeleza kufanya mashambulizi haya, ambapo mashambulizi haya yameharibu kabisa maeneo mengi. Kwa mujibu wa jeshi la anga, Urusi ilirusha ndege zisizopungua 400 ikiwa ni pamoja na takribani 200 aina ya Shahed ambazo hizi ni ndege za kujitoa mhanga. Lakini pia walirusha haya makombora manne ya ballistic aina ya Iskander M pamoja na makombora 6 masafa marefu aina ya Kinzhal-101 pamoja na makombora 4 ya ulinzi wa anga aina ya S-300. Ukraine anasema wao walifanikiwa kuangusha droni 164 za Shahed, makombora 8 ya Iskander M na 6 ya Kinzhal-101, lakini pia droni na makombora mengine 204 yalitoweka kwenye rada au yalidhibitiwa kwa njia ya kielektroniki. Hii ni ripoti ambayo imetolewa na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, lakini amezungumza akasema hii ni dalili ya wazi ya ongezeko la ugaidi kutoka Urusi, mamia ya Shahidi kila usiku, mashambulizi ya mfululizo na makubwa dhidi ya miji ya Ukraine. Anasema leo nitazungumza na washirika hususani waliomo ndani ya muungano wa wenye nia njema kuhusu ufadhili wa ziada kwa ajili ya utegemezi wa droni za kujihami na usambazaji wa mfumo wa ulinzi wa anga kule nchini Ukraine. Wakati huo huo, huko Kherson watu wawili wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi ya droni katika shambulio ambalo limefanyika usiku wa kuamkia Julai 10. Kwa hiyo usiku wa kuamkia leo umekuwa ni usiku mgumu sana pale nchini Ukraine kutokana na mashambulizi hayo ambayo yamefanywa na Urusi. Tuhitimishe kwa kupata taarifa moja ambayo inatoka kule katika Jamhuri ya Watu wa Czech, ambapo amesema wameanza kutoa mafunzo kwa marubani 8 wa Ukraine ambao wanatarajiwa kuendesha zile ndege aina F-16. Serikali ya Jamhuri ya Watu wa Czech imeidhinisha mpango wa kuwapa mafunzo marubani 8 wa Ukraine juu ya uendeshaji wa ndege za kivita aina ya F-16 mwaka huu, Wizara ya Ulinzi ya taifa hiyo imezungumza. Uamuzi huo umefikiwa miezi miwili baada ya Waziri Mkuu wa Cheki Petr Fiala kutangaza kuwa nchi yake iko tayari kutoa mafunzo ya ndege za kivita kwa marubani wa Ukraine katika kuunga mkono jitihada za Ukraine kupambana na Urusi. Na hii inakuja siku chache baada ya mkutano wa pamoja na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ambao ulifanyika mwezi Mei na Waziri Mkuu wa Cheki Petr Fiala. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Ulinzi, mafunzo hayo yatatolewa na shirika la serikali la Lom Praha likiwa na jumla ya masaa 150 ya mafunzo yenye thamani ya takribani koruna milioni 32 sawa na karibu dola za Marekani milioni 1.5. Mafunzo hayo yatatolewa bila gharama yoyote kwa serikali ya Ukraine. Ingawa Jamhuri ya Watu wa Cheki haina ndege za F-16 katika jeshi lake, marubani hao wa Ukraine watapokea mafunzo kupitia vifaa vya mafunzo vya kielektroniki vinavyofahamika kama simulators pamoja na ndege za mafunzo aina ya L-39. Waziri wa ulinzi wa kule Cheki anaitwa Jana Černochová amesema, naomba kumnukuu, ili Ukraine iendelee kujilinda kwa ufanisi dhidi ya uvamizi wa Urusi, wanahitaji si tu vifaa vya kijeshi bali pia vikosi vya jeshi vilivyopata mafunzo ya hali ya juu, ikiwa ni pamoja na jeshi la anga. Aliongeza kuwa kama wanachama hai wa muungano wenye nia njema, kwa maana ya Coalition of the Willing, Czech inatambua wajibu wake na kwamba kuendelea kuisaidia Ukraine wakati wa mapambano ni jambo la kipaumbele kwa maslahi ya taifa hilo. Ifahamike mwaka 2023 Ukraine kwa kushirikiana na washirika wake walizindua muungano wa anga unaofahamika kama Aviation Coalition kwa ajili ya kuisaidia Ukraine kupata ndege za kivita aina F-16 kama sehemu ya juhudi za kuboresha uwezo wa jeshi la anga la Ukraine. Mataifa ya Ulaya yaliridhia kutoa ndege hizo huku yakijiandaa kubadili na kuanza kutumia ndege mpya aina ya F-35. Shehena ya kwanza ya ndege za F-16 ilikabidhiwa kwa Ukraine mnamo mwaka 2024 na Uholanzi pamoja na Denmark. Pia Ubelgiji na Norway ziliahidi kupeleka ndege zaidi. Nchi nyingine wanachama wa muungano huo ikiwa ni pamoja na Marekani na Uingereza tayari zimekuwa zikitoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine pamoja na mafunzo ya matengenezo ya ndege hizo, ambapo tangu Ukraine waanze kupokea ndege hizo za F-16 pamoja na mafunzo ya marubani wao wa Ukraine, tumeona wengi wakiendelea kufariki, ambapo hadi hivi sasa ndege zaidi ya 4 za F-16 zimedunguliwa na Urusi, na Urusi walitangaza donge nono kwa mtu yeyote ambaye atafanikiwa kuzidungua ndege hizo, ambapo hivi karibuni tuliona Urusi walifanikiwa pia kuua rubani ambaye anaongoza ndege hiyo ambayo alikuwa amejiandaa kufanya mashambulizi pale Moscow.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.